Oscar Urasa. Kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka nchini TFF imesema haitomvumilia mtu yoyote atakayejihusisha na utoaji rushwa katika uchaguzi wa viongozi wapya wa shirikisho hilo uliopangwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu mjini Dodoma. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Revocatus Kuuli amesema mtu yoyote atakayebainika kutoa rushwa katika kuwania nafasi yoyote ya uongozi ndani ya TFF, sheria itachukua mkondo wake.
Rushwa. Hatutarajii kuvumilia kiwango chochote cha rushwa katika uchaguzi huu. Mbali na kamati yangu kuchukua hatua zinazostahiki kwa mujibu wa kanuni, tutahakikisha wale wote ambao wametuhumiwa kujihusisha na rushwa kwa namna moja au nyingine, basi taasisi inayohusika na masuala hayo, yaani TAKUKURU, inapata taarifa kwa ajili ya kuchukua hatua zinazostahili.
Kamati hiyo imetangaza mchakato wa kuanza kwa zoezi la uchaguzi wa shirikisho la soka nchini TFF, ambapo uchukuaji wa fomu wa kuwania nafasi mbalimbali utaanza Juni 16 na kumalizika Juni 20.